Mtu kaja na maumbea. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa wageni wa leo. Baba, umeleta wageni wa baraka. Ninaomba roho ya kuteta na roho ya masengenyo kwenye malango haya sitawale. Mimi nimepokea wageni wa Mungu, naomba maneno yote tutakayoongea yawe na baraka. Una roho ya kuteta, utaaga saa hiyo hiyo. Ndio maana zamani madhambi yalikuwa sio mengi, watu walikuwa wanatanguliza Mungu. Siku hizi tunaishi kwenye maneno ya wakina Shaboka. Wakashangaa Shaboka sasa amepanda na suruali madhabahuni, dunia ikapiga kelele. Oh, mume akatokea, mimi siangalii mavazi, akasema hivi, ukakasi sio dhambi, ukakasi. Maana wewe unahudumia watu, watu ndio wanaona ukakasi. Juzi kwenye mitandao umesemaje sasa? Yule aliyesema kwamba usilete maulokole mpaka kwenye ndoa. Wewe hujui maana ulokole ni roho wa Mungu. Asipoingilia huko, nani ataingilia kama sio Ibilisi? Ndicho kilichotokea. Ndio maana nikwambie kwa roho ya utulivu, jiepushe na maneno ya watu. Maneno ya watu wengine mazuri hayatakusaidia kama halitasimama neno la Mungu. Kwenye vita kitakachokutetea ni ule uwezo wa Mungu uliosimama ndani yako. Sijui mnanielewa kanisa la Mungu. Kwa hiyo mtu anayesimama na neno la Mungu, mtu anayeamua kusimama na neno la Mungu, ni lazima atakosana na watu. Na hasa wa sasa hivi hautapatana na watu. Wewe simama kwenye neno, watajiona wewe ni mdogo, wewe unajifanyisha, ni ujanga wa huduma, ni ulokole wa kawaida. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Wewe nione hivi hivi mimi. Mimi sio rahisi unibadilishe. Mimi nimehubiriwa na Ndichaye miaka karibia 20. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ule uwezo wa neno ndani ya maisha yetu unaweza ukafanya kila kitu. Ndio maana lazima tuwe na wakati wa kukataa maneno tuliyosemewa. Mafundisho haya yako kwa manabii sio mengine ya kudharau. Lazima uwe na wakati wa kubomoa madhabahu zilizojengwa wakati wewe huna uwezo wa kujenga. Usifikiri yale maneno yaliyosimama kwa baba Neema, hilo iliyosimama kwa baba Joshua. Oh baba, mimi ndio nakufa hivyo. Hapana. Sijui wapi nilifundishwa. Kwanza watu hawafi kwa sababu wameugua. Mtu anakufa kwa sababu maisha yake yamefika mwisho. Hufi kwa sababu umeugua. Ndio maana wanaokufa wengine wanakufa afya yako ni mbaya, lakini wengine wanakufa. Hufi kwa sababu unaumwa. Unakufa kwa sababu maisha yako yamefika mwisho. Ndio maana mimi wa kuniloga hayupo. Hata ungekuwemo kanisani. Ndio mnaona siku hizi mawimbi, wachawi, wachawi mmo kanisani. Kwanza wewe mchawi kumbabaisha, wewe ndio mjinga. Mchawi niloge mimi. Huwezi kuniloga hata siku moja. Ndani yangu neno la uhai wangu umefichwa. Kwa hiyo hata kama mahala popote natangaza uwezo wa Mungu kusema haulogwi, haulogwi kweli, sio matani. Sio wokovu wa siku hizi. Unajua msiwe mnakula kula hovyo utalogwa. Ndio uchawi unapitia hapo hapo. Hatupaswi sisi kuongea hivyo. Mpaka na hoteli watu siku hizi usio unaenda kila siku pale, fulani akikuletea chakula, unajua hizi ni akili. Huyo aliyekuwa anahubiri pale hayajamkuta. Eti mimi hajanikuta. Yaani miaka 20 hajanikuta, unafikiri? Ndio tunakaa tunasumbuana na wachawi kanisani kwa sababu tunawasema wamo. Niliwaambia kuua mchawi kanisani ni kazi nyepesi sana. Mimi imetokea juzi. Nilisikia fununu kuna mama mchawi kanisani. Mimi nimesali naye miaka 20.
Nikaanza kusikia fununu mchawi kanisani. Nikaletewa habari na mama mmoja kwamba hivi nimeshindana naye usiku, amekuja kwa nguvu zake. Nikamwambia fulani, fulani ni mchawi. Nikasema ngoja Jumapili. Nina neno lenye uhai ndani. Nina neno lenye uzima ndani. Nilitamka maneno ya ajabu sana. Nikasema watu wote tusimame kwa jina la Yesu. Akasema kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii uchawi wote kufa. Aliruka yule mama akalala kifudifudi. Tulimaliza ibada amelala pale. Kanisa lote likaniheshimu, mimi ni pastor. Sasa unasumbuka na mtu, unasumbuka na mtu kanisani. Haya maneno mnajua tu hauwezi kuwa waangalifu kwa wanadamu wote hawa. Unahitaji kumhifadhi Mungu. Mungu atakwambia usile hapo hapo, atakwambia usikae. Mungu, kazi ya Mungu ni kukulinda. Uwezo ndani ya neno la Mungu uliokuwemo ndani, kazi yake ni come on, itakunya. Tunafeli sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule mama alirushwa, alikuwa amekaa kiti cha mbele. Nikasema uchawi wote kufa kwa jina la Yesu. Akaruka akaanguka kifudifudi, akalala chini mpaka tulimaliza ibada. Nikamaliza ibada jioni, nikawaambia hakuna mchawi atakayeroga sasa hivi. Ndio maana mimi hata nikihubiri misibani, nikihubiri kanisani, nasema wachawi msiwe na wasiwasi, kaeni tu, msikimbie, relax. Uwezo wa neno la Mungu unabadilisha. Petro akasema kama ni wewe ni amuru. Anahitaji neno. Mwambie Mungu akusaidie. Umesema Mungu kwenye neno, kupitia neno la Mungu nitakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani naona hata hivi pesa sana. Unasikia kilioni Lumasi amelogwa. Mbingu zinaona aibu sana. Mbingu zinatetemeka. Abineri umekufa kipumbavu. Abineri alikuwa mjinga, akatanguliza adui, akatangulia adui akawa nyuma. Tuna Mungu anayehifadhi roho za watu. Tuna Mungu anayebeba watu. Uwezo wa Mungu ndata bima ya magonjwa, tafuta na bima ya rohoni. 480,000 kata bima, tafuta 500,000 peleka madhabahuni. Mwambie hii ni bima ya mwilini, lakini hii bima nimeleta kwa mchungaji Ndichaye. Unakuwa na bima mbili. Kwa nini unakata ya mwilini tu? Mtumishi mmoja, unajua kuna chanjo ya ini, kuna chanjo ya ini. Isa unatakiwa kuchanjwa. Nikasema kwani tumboni kuna ini tu? Na utumbo na bandama utavilinda wewe? Umeamka mzima unakasadaka, mpelekee mzee wako akale, akwambie Mungu ni mwema. Hatuyajui hayo. Ukiyahubiri huyo anajifanya. Wewe ndugu yangu, temea mate chini. Mimi ni mhubiri wa Injili. Unajua hapa kuna watu wanasema hayajamkuta. Hivi kwa nini uniombee yanikute? Kwani hichi ninachokihubiri ni kibaya? Nimesema hivi, kata bima, lakini tafuta 500,000. Unajua Mungu ni mkubwa kuliko dunia. Chukua 500,000, 480,000, kata bima ya kimwili, sio dhambi. Chukua na 500,000, peleka madhabahuni. Ndio Selemani alipomaliza kutengeneza kanisa, akawaambia watu walete sadaka za amani. Kila atakayeingia humu, nikinyoosha mikono watu wapokee muujiza. Watu hatujui. Ni maneno, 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 maneno. Hivi nikimaliza kuhubiri utasikia maneno hayajamkuta. Huyu haja ya kukuta. Wewe badala uniombee ninachokihubiri ni cha kweli. Ndio maana mama zangu, baba zangu, hatufanani kuhubiri. Hatufanani huduma. Wote hatuwezi kuhubiri kwa mfumo huo unaoutaka. Kuna watu sisi Mungu kaisha atupa vurugu.
Mimi nimeshazoea vurugu. Najua injili ni ya amani. Utaweka amani na watu hao? Hatufanani kuhubiri. Hatufanani. Mimi sifanani na mtu mwingine. Kuna mtu mwingine hataki ugomvi na watu, mimi nataka ugomvi na watu. Kwa mfano ukigombana na mimi hivi ninavyosema, nimekosea nini? Kama tunafanya la binadamu, tufanye la Mungu. Ili Mungu tusimuone tumemweka nyuma. Maana maisha yetu anayeyajua sio kazi wala bima. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Mungu anaua, Mungu anauisha. Ana uwezo wa kumtoa mtu chini akamoni. Haleluya. Yaani umekalia kunisokora tu. Haya jamkuta. Haya njoo ubiri wewe sasa siku. Watu ambacho hawajui duniani, watu watufanani. Ni sawa na kwenye ndoa. Usihubiri ndoa watu wote tuishi kama wewe. Na kanisani hamwezi kuhubiriwa na sempo ya mtu mmoja. Mimi nayo ni sempo yangu. Utanipinga, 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 kesho utanitafuta. Ndio mchungaji niliyepinga desi mimi. Ilipoingia mara kwanza tu nikaichungulia hivi kiroho, nikasimama kuipinga. Nilitukanwa desi. Nikasema sio neno la Mungu. Inainua hakuna, hatuinuliwi na mtu mpagani. Sisi tunainuliwa na Mungu kwa kufanya kazi. Ni kupanda, ni kuvuna, ni kupanda. Huna akili wewe. Nani mwenye hela za kukupa tu? Nikawaambia neno la Mungu halipingiki. Ni lazima ufanye kazi ndio upate hela. Watu wakaanza kupanda na kupandulua. Unaona kilichotokea? Mtu mmoja akasema, Isaya ulisema kweli. Kwa hichi ninachokihubiri, nahubiri neno la Mungu. Mungu anaishi milele. Na neno la Mungu ukitaka kuliishi utakosana na watu. Jitahidi kuishi kwenye neno la Mungu. Mzee amesimama hapa amesema neno la Mungu linabadilisha. Neno la Mungu linatengeneza. Neno la Mungu linaumba. Kuna maisha tuliishi huko kabla hatujasemewa, tulisemewa. Haya maisha ndio yanatutesa. Soma kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema nanyi mfahamu mlikombolewa sio kwa damu, sio kwa fedha, mlikombolewa kwa damu mpate kutoka katika mienendo mlizopokea kwa baba zenu. Kuna maneno walisema kabla hujaanza kujitegemea. Hayo maneno unatakiwa upate siku ya kuyavunja. Ninakataa maneno niliyosemewa. Ninakataa maneno.